Tumeona fatwa iliyotolewa na Profesa Kabudi, waziri wa Katiba na Sheria. Fatwa inazungumzia ndoa halali na ndoa batili hapa Tanzania. Ni fatwa ambayo imegusa jambo kubwa kabisa, imegusa swala la ndoa ambayo ni ibada. Profesa anasema kwamba ndoa yote ambayo itafungwa na mtu ambaye hakusajiliwa na serikali, kwamba ndoa hiyo, ndoa yenyewe inakuwa ni batili. Kwa kweli haihitaji kutumia hoja nzito sana za kujua tu kwamba alichokizungumza profesa waziri kwamba sio sahihi. Ni jambo ambalo ukitumia mizani ya akili tu au mifano ya kiakili inathibitisha kwamba kile alichokizungumza sio sahihi. Jalia kwa mfano kuna gari imenunuliwa, gari mpya kabisa, na imeangaliwa na engineer, engine yake iko vizuri, gearbox yake iko vizuri, halafu tukaiwekea vibali vya serikali, yani ikakatiwa plate number na tukaikatia insurance. Pamoja na kwamba gari hii imekamilika, lakini bado dereva anayetakiwa kuendesha gari hii anatakiwa awe na license ya kuendesha gari, ndio sheria inavyotaka. Sasa tujalie kwamba hii gari pamoja na ukamilifu wake wote, lakini ametokea mtu ambaye hana license, dereva kachukua gari kaingia nayo barabarani, halafu akakamatwa na askari wa usalama barabarani, akapelekwa mahakamani na akasomewa tuhuma ya kuendesha gari bila ya kuwa na license. Sasa tujalie kwamba hakimu anasikiza shauri ndio Profesa Kabudi. Sasa anamweleza yule mtuhumiwa kwamba unashtakiwa kwa kosa, unatuhumiwa kwa kosa la kuendesha gari bila license, na mtuhumiwa anakiri kosa. Sasa hukumu ya Profesa Kabudi anayoitoa yeye sasa, ana hukumu juu ya ile gari, anasema kwamba gari hii kuanzia leo, gari hii ni marufuku, haitakiwi kabisa kuonekana barabarani kwa sababu sio gari halali. Hukumu hii ukiangalia itakuwa ni hukumu ya ajabu sana, kwa sababu mtuhumiwa hapa ni huyu dereva, huyu mtu ambaye ameendesha gari bila kuwa na license. Huwezi ukaihukumu gari ukasema kwamba gari hii sasa haifai, sio gari na haitakiwi kuwepo barabarani, kwa sababu gari imekamilika na haina makosa kwa ujumla. Kwa hivyo hii ndio hukumu ambayo ametoa Profesa Kabudi kuhusiana na swala la ndoa na aliyofungisha ndoa ambaye hana vyeti vya serikali. Kwa kifupi ni kwamba katika nchi yetu kuna sheria, kuna ndoa kubwa nne. Kuna ndoa ya Kiislamu, kuna ndoa ya kimila, kuna ndoa ya Kikristo na kuna ndoa ya serikali. Na ndoa zote hizi zina misingi yake. Ndoa ya Kikristo na misingi yake, ndoa ya Kiislamu na misingi yake, ndoa ya Kiislamu, ndoa ya serikali na misingi yake, na ndoa ya kimila na misingi yake. Na hii misingi ya hizi ndoa inatambuliwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Sasa ndoa yote ambayo itafungwa kwa kuzingatia ile misingi yake, kama ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kiislamu misingi yake ni Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndoa ya Kiislamu ikifungwa kwa kuzingatia ile misingi ya ndoa ambayo ni Qur'an pamoja na Sunna, ndoa hiyo inakuwa ni halali. Iwe imefungwa na mtu ambaye ana cheti cha serikali, hana cheti cha serikali, hiyo ndoa inakuwa ni halali kiasili. Isipokuwa kitakachotokea ni kwamba kama atakayefungisha ile ndoa akawa hakusajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi, huyu atakuwa amefanya kosa yeye la kufungisha ndoa akiwa hana cheti. Ndoa itaendelea kuwa halali kwa sababu imefungwa kwa mujibu wa misingi ya sheria ya Kiislamu. Na hizi ni itifaki, maana yake hizi ni itifaki ambazo zinatakiwa kuzingatiwa baina ya sheria na watumiaji wa sheria na wanajamii kwa ujumla. Kwa hivyo itakuwa ni makosa makubwa kwa mujibu wa itifaki kama shekhe atatoa fatwa ya ndoa ya Kikristo au shekhe atatoa fatwa ya ndoa ya serikali au ndoa ya kimila. Halikadhalika na vile vile padri atakuwa amefanya makosa kama atatoa fatwa ya ndoa ya Kiislamu au ndoa ya serikali au ndoa ya kimila. Na waziri pia atakuwa amefanya makosa makubwa sana kama atatoa fatwa ya ndoa ya Kiislamu au ndoa ya serikali au ndoa ya kimila au ndoa ya Kikristo. Kila mmoja anatakiwa akitoa fatwa basi iwe ni katika eneo ambalo linalomhusu. Waziri anaweza kuzungumzia ndoa ya serikali, ndio anaweza akatoa fatwa, lakini hawezi kutoa fatwa kuhusiana na ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu ina misingi yake, ambayo haihusiani kabisa na sheria za serikali. Kimsingi ni kwamba sheria aliyozungumza Profesa Kabudi haina tafsiri wala haikusudiwa kuhalalisha au kuharamisha ndoa. Sheria inazungumzia swala la usajili. Utaratibu wake, utekelezaji wake unakuwa kama ifuatavyo. Ikiwa Muislamu atafunga ndoa au Mkristo atafunga ndoa au mtu wa mila atafunga ndoa, basi baada ya kufunga zile ndoa zao wanatakiwa kwenda RITA. Kule RITA wanatakiwa kwenda kwa ajili ya kwenda kusajili ndoa. Hii ndio sheria ambayo waziri amezungumza kinyume. Sheria ile ni ya usajili, kwa maana kwamba baada ya kuwa wahusika wa ndoa kama ni watu dini ya Kiislamu, Wakristo wamefunga ndoa yao imekamilika, wao wanakwenda serikalini kuisajili, kuitambulisha ndoa na kuisajili. Si kwamba wanakwenda kule ipimwe kwamba ndoa hii ni halali au sio halali. Hiyo sio biashara, sio shughuli zinazohusiana na swala la sheria ile, wala sio kazi ya RITA, wala sio kazi za serikali. Uhalali wa ndoa unatokana na misingi ya ile ndoa yenyewe. Misingi ya Kikristo ndio inahalalisha ndoa ya Kikristo, misingi ya Kiislamu ndio inahalalisha ndoa ya Kiislamu. Kwa hivyo tumweleze profesa kwamba fatwa aliyotoa ametoa fatwa inayohusu dini, inayohusu imani. Ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa ambalo ni lazima lisahihishwe, kwa sababu likibaki kama alivyozungumza ni kwamba atakuwa amepotosha, na amepotosha atakuwa amevunja haki za kidini, haki za kiimani za watu, lakini vile vile amekwenda kinyume na sheria ya nchi. Bunge halijatunga sheria ambayo inabadilisha kipengele chochote kile cha Qur'an au katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kubadilisha kipengele chochote kile katika Bible. Bunge linatunga sheria zinazolinda mafundisho ya Uislamu, zinazolinda imani ya Kiislamu, zinazolinda imani ya Kikristo, zinazolinda mafundisho ya Kikristo. Ndio sheria zinazotunga bunge. Bunge halitungi sheria ya kubadilisha aya ya Qur'an au aya ya Biblia. Kwa hiyo kimsingi tumeiona ile fatwa iliyotolewa na Profesa Kabudi, na tunamuomba sana arudie kwenye media, arudie kwenye vyombo vya habari, arekebishe kile alichokizungumza, kwa sababu amepotosha na ni kinyume kabisa na sheria ya nchi. Napenda sana yazingatiwe hayo. Lakini nimalizie kwa kuonyesha kwamba katika swali ambalo ulikuwa umeniuliza, tumechukua hatua muhimu sana. Tumeandika waraka na tumempelekea Profesa Kabudi, na tumeeleza kwa kina zaidi haya ambayo niliwaeleza, na wito wetu ulikuwa ni huo. Na ule waraka tumeunakili katika vyombo mbalimbali vya serikali, lakini vile vile hasa vyombo vya kidini. Tumepelekea Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Tanzania nakala, tumepeleka vile vile Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini tumewapelekea wanazuoni wa Kiislamu Hayatul Ulama fi Tanzania, lakini pia tumepeleka na kwenye baadhi ya taasisi zingine za Kiislamu na baadhi ya taasisi vile vile za Kikristo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ile kauli pia imegusa, au fatwa ile ya Kabudi imegusa mpaka dini zingine. Lakini pia tumetaka na wenzetu wajue msimamo tuliochukua sisi kulingana na ile kauli iliyotolewa Profesa Kabudi. Kwa hivyo tumepelekea TEC na tumepelekea CCT vile vile nakala ya ule waraka ambao tumepelekea Profesa Kabudi. Kwa hivyo tunaamini kwamba atazingatia na atafanyia kazi ule waraka kama ambavyo tulivyomtaka kwenye ule waraka. Nashukuru sana kwamba jambo hili tumeweza kulizungumza, kulishughulikia katika kiwango hicho.
Usisahau kushare na kusubscribe.